Na mwangalifu wa chochote kisichoeleweka na kinachoweza kuleta machafuko. Mlinzi au askari mwaminifu huumia, kuumizwa, hata kuuawa kabla ya kuibiwa mali anayoilinda. Neno mlinzi linatoa huduma ya kasisi inavyopasa kuwa katika ulimwengu wa kiroho. Mlinzi wa kumpiga shetani na mipango yake, mlinzi wa kupinga imani zote zisizopatana na imani ya kanisa Anglikana ambayo leo tunakuamuru muwe makasisi wake. Kwa mfano, Wakristo wengi kwa kupambana na Wakristo wa makanisa mengine wameleta imani na hisia zisizopatana na kanisa Anglikana, na kasisi au shemasi wa mtaa hizo ni za kuangalia zisiingizwe katika kanisa. Maana ukasisi au ushemasi mtakaopewa leo ni ushemasi wa kanisa Anglikana. Kwa hiyo huwezi kuingiza mambo ambayo hayapatani na kanisa hilo, na kama kanisa watapenda mambo fulani yaingizwe katika kanisa lao, kikao cha kanisa Anglikana cha kuingiza mambo tunayoyataka na kuyaona mazuri ya kisinodi ya diocese. Lakini kama mambo hayakupita, hayawezi kuingizwa kienyeji huko mitaani. Kasisi ni mlinzi wa imani. Kasisi vile vile ni wakili wa Bwana. Katika nyadhifa hizi za mjumbe na mlinzi na wakili, watu hawa wa aina hizi tatu lazima wafanane sana na yule anayewatuma. Wakati wa uhuru ilitokea katika gazeti la Standard wakati ule, ambalo sasa hivi ndio limezaliwa kwa Daily News, sifa za mabalozi. Basi mimi wakati ule 61 nafundisha Minaki. Hizi sifa za mabalozi, balozi wale wanatuwakilisha nchi za nje. Huyu fulani aliyechaguliwa kuwa balozi hana sifa hizi. Akaniambia, unafahamu sababu zake? Nikamwambia sijui. Akamwambia mtu huyo ni siku zote ni mtu mchafuzi, mtu ambaye hawezi kufuata maagizo anayopewa. Na ukiwa balozi au kwa maneno mengine wakili, lazima ufuate maagizo ya serikali ya nyumbani. Huwezi kujiropokea huko katika nchi za nje. Na huyu ndio neno hilo hawezi. Nafikiri serikali yetu inataka kumuondoa. Sasa sababu nzuri za kumuondoa waoni, wamempeleka pale. Na sasa hivi utamuona ataropoka na ataondolewa. Na kweli baada ya muda mfupi yule balozi akaondolewa. Wakili au balozi wa Yesu Kristo hawezi kufanya kazi na kutoa matamshi yasiyopatana naye. Wakili ni msimamizi, ni mtetezi, ni mwangalizi, ni msemaji kwa niaba ya huyo anayemwakilisha. Katika wakati wa koloni kulikuwa na kesi ya Mzee Jomo Kenyatta. Alihukumiwa kuwa kiongozi wa Mau Mau huko Kenya. Uasi ulioua watu wengi wakati wa serikali ya kikoloni ya Kenya. Katika kesi hiyo ya Mzee Jomo Kenyatta, Jomo alimwajiri wakili maarufu wa siku zile wa Kiingereza akiitwa Pritt amsaidie katika kesi yake. Magazeti ya Standard yalipiga chapa utetezi wa Pritt katika kesi hiyo. Wengi waliguswa na uhodari na uwezo wa Pritt mwanasheria kumpigania Jomo Kenyatta katika kesi yake. Nakumbuka Jomo Kenyatta aliambiwa kwamba amekuwamo katika ibada za kuwapisha watu kimaumau. Basi akatajua pahali na tarehe za alipokuwa, akaulizwa ajitetee. Jomo Kenyatta akasema, mimi sikumbuki, lakini kama mtaweza kunikumbusha chuni za nyimbo zilizoimbwa naweza kukumbuka. Wa maneno wa kumvua Baba Jomo Kenyatta. Makasisi na mashemasi hawahitaji uhodari wa maneno wa ufyetulo wa wakili. Wanaye Roho Mtakatifu atakayewaongoza katika huduma zao.